Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Hivi juzi kati tasnia ya uigizaji iliweza kupata pigo kubwa baada tu ya kuweza kumpoteza mwigizaji mkongwe mwanamama Grace Mapunda, na aliweza kuzikwa siku ya Jumatatu na kupumzishwa kwa amani. Na wasanii wengi na wanatasnia katika tasnia ya uigizaji waliweza kujitokeza kwa wingi katika msiba ule, ikiwemo mwanamama Aunty Ezekiel, Shilole, yani waigizaji wengi sana waliweza kuguswa sana na ule msiba, ikiwemo wanatamthilia katika tamthilia ya Huba. Sasa mambo mengi sana yameibuka baada tu ya msiba huu kuweza kutokea, kwani mwanamama Grace Mapunda ni mtu ambaye hakuumwa ile kuzidiwa, na aliendelea kufanya kazi zake, na siku ambayo alienda hospitali kesho yake ndiyo akafariki. Yani ilikuwa ni msiba wa ghafla sana. Sasa kaka mkubwa ama wa Grace Mapunda ambaye ni Tessa aliweza kueleza wazi kuwa marehemu Grace alikuwa akisumbuliwa na limonia, ambapo kifua kilikuwa kinamsumbua kwa muda mrefu sana na hivyo kupelekea umauti wake. Lakini swala ile ambalo limetushangaza siku ya leo ni baada tu ya dada wa taifa Mange Kimambi, kupitia Mange Kimambi hapo ameweza kuvujisha ugonjwa ambao uliomuua mwanamama Grace Mapunda almaarufu kama Tessa. Mange Kimambi amefunguka wazi na kusema kuwa Tessa amekuwa akisumbuliwa na kisukari kwa muda mrefu, lakini pia pressure ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua sana. Wengi tunafahamu kisukari ni ugonjwa ambao hauponi, lakini pia unapopata tatizo la kama jeraha ni ngumu sana kupona. Sasa kuna siku au kuna kipindi Tessa au Grace Mapunda alikuwa amedhoofika sana kiafya, yani mwili wake ulikuwa umedhoofika, lakini pia ukiangalia hata sura yake ilikuwa imedhoofika sana. Sasa watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii waliweza kuongea mengi sana, na yeye pia Grace aliweza kufunguka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kusemwa au kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonekana amedhoofika. Grace aliweza kufunguka na kusema kuwa ilikuwa ni sini ambayo alitakiwa kuigiza akiwa hivyo, na hivyo basi ile ilikuwa tu ni makeup na yeye aliifunika funika kwa kusema hivyo. Lakini siku ya leo Mange Kimambi ameweza kusema wazi kuwa Grace alikuwa akisumbuliwa na kisukari, lakini pia pressure, na anasema baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu basi ikaweza kumpelekea yeye kudhoofika kwa kipindi kile, lakini ijapokuwa hakuhitaji kabisa kuongelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi ameweza kuibua swala lingine lipya na kusema kuwa Grace aliwahi kutamka kwa mdomo wake kuwa kuna watu ambao anafanya nao kazi au anaigiza nao katika tamthilia ya Huba, basi walitabiri kifo chake, kwani baada tu ya yeye kudhoofika na kushindwa kuendelea na sanaa, kuna kipindi katika tamthilia ya Huba mwanamama Tessa hakuwa anaonekana, na hiyo yote ni kutokana na hali yake ya kiafya ikiwa imedhoofika. Sasa Mange Kimambi amefunguka wazi na kusema kuwa kuna wasanii wenzie ambaye walikuwa wanaigiza naye katika tamthilia ya Huba, basi walikuwa hawampendi au wana ugomvi naye, na hiyo yote haijulikani mpaka sasa hivi sababu ni kitu gani walikuwa wanamchukia, lakini walimtabiria kifo kwamba kwa ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua kwa kipindi kile mpaka kusababisha uso wake lakini pia mwili wake kuweza kudhoofika, na alikonda sana mithili ya mtu ambaye hawezi kupona kabisa. Lakini iliweza kushangaza sana watu wengi. Grace baadaye aliweza kurecover na kurudi katika hali yake ya kawaida na akaendelea kuigiza katika tamthilia ya Huba, na mashabiki wengi sana katika tamthilia hiyo ya Huba waliweza kufurahishwa sana na kurudi kwake. Sasa Mange Kimambi amefunguka wazi na kusema kuwa hawezi kuwataja hao watu ambao walimtabiria mwanamama Grace Mapunda kifo kwa sababu tayari kifo kimeshatokea, na hivyo basi hawezi kuwataja kwa hapa, lakini japokuwa tayari amekwisha wafahamu. Na Mange Kimambi amesema siku itakapofika na watakapomchefua basi ataweza kuwataja kwa majina yao, lakini pia atataja kabisa na ushahidi ambao alikuwa amewarekodi. Sasa kubwa zaidi lingine Mange Kimambi siku ya leo alilotuletea ni kuhusiana na kaka ambaye ametendwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu kaka tangu mwili wa marehemu unaingia Nyumbani kwake pale Sinza alikuwa akikimbiza gari ambalo limebeba mwili wa marehemu Grace Mapunda. Sasa kaka huyu alikuwa akilia sana na kuita mama umeniacha, yani alikuwa analalamika kwa kiasi kikubwa kama vile wana uhusiano wa karibu sana na mwanamama Grace Mapunda. Sasa Mange Kimambi ameweza kusema kuwa huyu kaka basi ni mtoto wa kwanza wa Grace Mapunda, japokuwa katika historia za marehemu Grace hakuweza kutajwa. Sasa haijajulikana kwa sababu gani hajatajwa, na wakati huyu ni mtoto wa Grace Mapunda ambaye aliweza kuzaa kipindi ambacho yupo shule. Mange Kimambi ameamua kutoboa siri hiyo wazi kuwa huyu kaka ambaye alikuwa akikimbiza jeneza na kulia sana kuliko hata wale watoto wawili wa Grace, basi ni mtoto wa kwanza wa Grace ambaye aliwahi kuondoka nyumbani na kwenda kujitegemea, lakini walikuwa hawana mawasiliano mazuri na mama yake. Haijajulikana mpaka sasa hivi sababu kubwa ni nini mpaka yeye na mama yake walikuwa hawapo sawa, lakini aliibuka tu katika msiba wa mama yake na kwenda kumzika, lakini ni mtu ambaye aliumia sana na msiba ule na mpaka kupelekea muda wa kuaga mwili aliweza kuzimia. Picha nyingi sana zimeweza kusambaa kwenye mitandao zikiwa zinamuongelea huyu kijana kuwa ni kijana ametokea wapi, lakini pia ni ana mahusiano gani na marehemu Grace Mapunda. Sasa leo Mange Kimambi ameamua kuliweka wazi kuwa huyu kijana basi ni mtoto wa kwanza wa Grace Mapunda, ambapo Grace Mapunda hakuwa naye na mawasiliano naye, na hiyo yote ni kutokana na kijana huyu kuwa na ugomvi mzito na mama yake, na mpaka sasa hivi haijafahamika ugomvi huo sababu kubwa ni nini mpaka agombane na mama yake. Sasa hizo ni siri ambazo Mange Kimambi ameweza kuzivujisha kupitia Mange Kimambi app baada tu ya kuona watu katika mitandao ya kijamii wanakuwa na maswali mengi na kujiuliza siri ni nini mpaka chanzo cha kifo cha mwanamama Grace Mapunda ikatokea, kwa sababu ni mtu ambaye amekufa ghafla. Sasa watu wengi wametokea kutokuamini kifo hicho na kuweza kufikiria mambo mengi, labda kuna mkono wa mtu umepita mpaka Grace Mapunda akafariki au namna gani, kwa sababu siku mbili zilizopita aliweza kabisa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram short video ambayo ikimuonesha akiwa kazini kwake akiwa anaigiza tamthilia ya Huba, lakini baada ya siku hizo mbili kupita ghafla tu msiba wake ukatangazwa. Sasa Mange Kimambi ameweza kujibu maswali yote ya watu ambao walikuwa wakijiuliza Grace Mapunda alikufa chanzo chake ni nini? Kumbe alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu sana kisukari, lakini pia na pressure. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mange Kimambi kuweza kututhibitishia swala hili? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.